Mali Maisha, mtoto ambaye aliachwa katika hospitali moja jijini pindi alipozaliwa kutokana na tatizo la mpasuko mdomoni, amepewa zawadi ya mapema ya Krismasi kupitia upasuaji uliofanikiwa.
Upasuaji huo ulifanikishwa kwa hisani ya shirika la The Save a Life Organization pamoja na lile la Help a Child Face Tomorrow kwa ushirikiano na hospitali ya Nairobi.
Simulizi ya mtoto Mali Maisha inatukumbusha miezi 6 iliyopita alipowachwa katika hospitali ya Mbagathi.
The little bundle of joy was born and abandoned 6 months ago in Mbagathi.
Sababu tatizo lake usoni.
And he had a problem with his nose, what otherwise is known as a cleft lip, cleft palate.
Kufuatia hisani ya shirika la The Save a Life Organization pamoja na ile la Help a Child Face Tomorrow kwa ushirikiano na hospitali ya Nairobi, mtoto Mali Maisha alifanyiwa upasuaji.
Indeed, a life has been changed. The true heroes of today are Save a Life, as well as New Life Homes.
Mchakato mzima ulihitaji muda, juhudi za kujitolea na rasilimali, hususan wataalamu wa matibabu, ukiwemo uchunguzi wa karibu saa yote kabla ya upasuaji kufanyika.
But you just imagine if you change their life. Imagine you change someone's life. Because remember, this child is 24-hour care before the surgery. But I think afterwards now you'll find that most of the people who are taking care of that child for 24 hours, they will be able to do other things that will be able to contribute to the economy.
Wataalam wa matibabu wamesisitiza kuhusu umuhimu wa kugawana na kuwafikia wale wanaohitaji, hususan wakati wa msimu wa sherehe.
We believe that service to humanity is service to God. And as you celebrate Christmas and Christmas season, it's time to give, it's time to share with people around you.
Like Professor said, who knows, the bundle of joy behind me would one day end up being the President of the Republic of Kenya. So never give up on a child. Carry them along.
Ian Muse, Darubini Wikendi.